Jina langu naitwa Neema Ibrahim Chizenga, lakini almaarufu najulikana Neema Chai. Neema Chai ninaitwa kwa sababu mimi ninatengeneza viungo vya chai na chakula. Mimi natokea Ubungo Kibo na ni mtu mwenye ulemavu, ila mimi nina kiwanda kidogo cha kutengeneza viungo ambacho kipo Magomeni sokoni. Awali ya yote, kabla ya hapo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni siku ambayo ni siku iliyotakata kwetu, kwa sababu siku ya leo tulikuwepo na semina hapa. Tunamshukuru Mungu kwa walioiwezesha semina hii na kutuwezesha sisi kufika mahali hapa, kwa sababu tunavyopata semina ndivyo tunavyotanuka mawazo na vichwa vyetu vinavyobadilisha uelewa. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo yamefanyika hapa. Kwanza kabisa nawatangulizia neno la shukrani kwa kutuwezesha kufika hapa, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa ufahamu na uzima ili waweze kutuandalia semina nyingine.
Semina hii umejifunza vitu vingi, labda kuna wengine pia angeweza kutamani kuhusiana na hicho kitu ambacho umeweza kujifunza leo, uambie kidogo.
Kwanza kabisa mimi narudia tena kumtanguliza Mwenyezi Mungu kutokana na semina hii ya leo. Semina hii ya leo nimejifundisha vitu vingi sana vya kuhusu haki za watu wenye ulemavu na kutetea watu wenye ulemavu. Kwa yote ambaye hakuweza kufika mahali hapa, kwanza mimi namsikitikia, lakini pia namuombea Mungu ili naye aweze kufika mahali kama hapa, kwa sababu atakapofika hapa mengi ataweza kuyafahamu, hasa kwa watu wenye ulemavu na wakina mama. Atajua nini haki yake na inatoka wapi.
Nini wito wako kwa hiki ambacho tunakifanya kwenye semina hii hapa? Wito wako ni nini kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania, kwanza kabisa kwa wakina mama, mimi nasema hakuna mtu anakuambia hakuna kazi, sio kweli. Kazi ni nyingi sana za kuweza kufanya ili mtu akaepukana, hasa akina mama, na hizi harakati za kuombaomba. Kwa hiyo mimi nawaambia wakina mama tusimame, tujifunze. Kama huna kitu basi mtafute mwenzio ili aweze kukubadilisha mawazo. Kazi ni nyingi sana kwa wakina mama za kuweza kujituma na kuheshimika.